Hatimaye nyota wa kimataifa wa Tanzania aliyekuwa anakipiga katika kikosi cha JS Kabylie nchini Algeria, Simon Happygod Msuva amefunguka swala la kuhusu kujiunga na klabu ya Young Africans baada ya kuachana na waajiri wake. Hivi karibuni kumekuwa na taarifa kuwa Young Africans imekuwa ikifanya mchakato wa kumtaka kumsajili Msuva kwa mkataba mfupi ili awasaidie kwenye michuano ya kimataifa. Msuva ameweka wazi kuwa baada ya kuachana na JS Kabylie kwa maelewano ya pande zote mbili, sasa hivi haangalii nyuma na hana mpango wa kucheza nchini Tanzania. Amesema kuwa siku si nyingi atatoa taarifa za nchi gani ataenda na hana mpango wa kurejea nyumbani kucheza iwe Young Africans au Simba Sports Club. Anachoangalia kwa sasa ni kujikita kwenye soka la kulipwa kutokana na ukubwa wa wasifu wake, na muda ukifika basi atarejea Tanzania kumalizia soka lake. Na hapa namnukuu, kwa sasa naweza kuweka wazi kabisa kuwa maisha ya Algeria yameshapita, kwani nimemalizana nao vizuri tu, kwa maana pande zote mbili tumekubaliana, ila nafahamu wazi kabisa kuwa kwa sasa kila mtu ataongea lake, ila mimi najua ni nini nafanya. Msuva ameendelea kwa kusema kuwa nachoweza kusema nina wasifu mkubwa, hivyo siwezi kukosa timu. Kwa uwezo wa Mungu nitapata timu na nitakwambia mapema tu wapi ninaelekea, ila siwezi kurudi kucheza nyumbani mapema hii. Kwa sasa Msuva hana timu baada ya kuachana na waajiri wake klabu ya JS Kabylie ya Algeria ambayo alijiunga nayo Disemba 19, 2023 akitokea Al-Qasida ya Saudi Arabia ambayo ilimsajili tangu Julai 24, 2022 akitokea Wydad Athletic Club ya nchini Morocco. Kwa mujibu wa taarifa, inaelezwa kuwa Gamondi amevutiwa na uwezo wa mshambuliaji huyo. Kazi imesalia kwa viongozi kumalizana naye, kwani walianza mazungumzo naye tangu alipopewa mkono wa kwaheri na JS Kabylie. Msuva mwenye umri wa miaka 30 hakuwa na wakati mzuri akiwa na JS Kabylie, kwani katika michezo sita aliyocheza ndani ya timu hiyo kwenye Ligi 1 de Professionnel hakufunga wala kutoa asisti. Hata hivyo, mabadiliko ambayo yalifanywa na benchi la ufundi nayo yametajwa kuwa ni miongoni mwa sababu za kushindwa kuendelea na soka lake ndani ya kikosi hicho baada ya ujio wa mwalimu mpya. Mabosi wa Young Africans wapo kwenye mazungumzo na Msuva ambaye tayari ameshajiunga na kambi ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kwa ajili ya kujiandaa na fainali za mataifa ya Afrika AFCON ambazo zinatarajiwa kuanza mwezi Januari huko nchini Ivory Coast. Na katika mchezo kirafiki kati ya Zanzibar Heroes na Kilimanjaro Stars, Msuva alipata nafasi ya kucheza dakika zote 90 japokuwa hakufanikiwa kufunga goli lolote. Ushiriki wa Yanga kwenye ligi ya mabingwa Afrika nayo inatajwa kuwa ni kigezo cha Msuva kufikiria mara mbili mbili juu ya ofa hiyo ambayo Yanga wameweka mezani, kwani ligi hiyo anaweza kuitumia kama jukwaa la kuonyesha uwezo wake kwa mara nyingine tena. Hii ni Mawengi TV na mimi ni Benedicto Misana.